Na mtazamaji, hivi sasa tunaangazia habari njema katika sekta ya afya ambapo mtoto aliyetiwa damu akiwa angali tumboni mwa mamake katika hospitali kuu ya Kenyatta ameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kuzaliwa mwezi uliopita. Melodious Moraa, mamake mtoto Blessing, ameeleza kuwa mwanawe ni baraka iliyomfuta machozi baada ya miaka mingi ya uchungu wa kupoteza ujauzito. Nilihudhuria kikao hicho mapema hii leo na hii hapa taarifa hiyo. Furaha isiyo na kifani inadhihirika usoni mwa Melodious Moraa anapomtazama mwanawe wa kiume.
Lord, yes.
Mtoto Blessing ni baraka kuu baada ya karaha ya kupoteza watoto kabla hawajazaliwa mara tatu na mmoja kufariki siku chache baada ya kuzaliwa.
Hii jina ya nilimpea 'cause nimepitia hiyo mengi, that is my gift baby. Sasa nikaamua tu nimuite hiyo jina akuwe tu my blessings back to me.
Melodious anasema wakati mmoja alipoteza matumaini ya kuitwa mama, lakini sasa anarudi nyumbani na zawadi mkononi, ishara kwa waliomkejeli kuwa ndoto yake imetimia.
Na wao watu walisikia tu nimepata mtoto but hawakuamini. Hata saa hii ni kama wanasema eti nawafanyia jokes.
Mtoto Blessing ana mwezi mmoja. Alizaliwa Oktoba tarehe 19 alipotimu wiki 35 tumboni. Alitiwa damu akiwa angali tumboni.
Coming back to Melody, she was presented to us as a referral from Mama Lucy Kibaki. At the time, she was about 19 weeks pregnant, so that's about 5 months or so. So she came to our clinic and we enrolled her into our high-risk clinic. And since then, she's been on our follow-up and in our system.
Blessing was a very delicate baby, was quite sick at birth, and we had to undertake several interventions just to ensure that the baby survives. We know that many don't make it this far. And so just as a brief, at birth, the baby was born early.
Muundo wa damu ya wazazi wake ilikinzana na kusababisha anemia, tatizo ambalo madaktari wanasema si geni.
About 8% of our women are rhesus negative. And being rhesus negative, if a woman does happen to have a partner who is rhesus positive, then that is a recipe for problems. And so if they are not caught early during monitoring, then they get sensitized.
Madaktari wanasema tatizo hili linaweza kudhibitiwa katika hospitali za kaunti iwapo litagunduliwa mapema, lakini ikigunduliwa baadaye, hospitali kuu ya Kenyatta sasa inajibu, lakini ni jibu ambalo lina gharama kubwa.
I wouldn't put a figure to it, but it's quite pricey because, for instance, we needed to give this baby what we call O negative leukoreduced, leukodepleted blood. That just means that we get blood from an O negative donor and we basically wash it out to remove as much of the antibodies as possible so that the baby cannot react to it. And a unit of that blood is about 30,000 shillings. So if you can imagine this, and this is just the blood without counting the procedure, and then you look at the cost of critical care per day, which is upwards of, like in our setting, about 15 to 20,000 shillings per day.
Kwa sasa Melodious amepata nguvu mpya kwa mwanawe Blessing, na wauguzi Kenyatta waliwaaga kwa njia ya kipekee iliyosheheni wimbo unaoandamana na jina la mtoto. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.